Mpenzi mtazamaji, leo nataka tuzungumzie pahala gani hasa ndiyo sahihi zaidi mwanamke wa Kiislamu pindi atakapoachwa na mume wake kukalia kwake eda. Asilimia 99.9 ya wanawake wa zama hizi, hata wakiachwa talaka moja tu, talaka rejea, wanabeba kila kilichokuwa chao, wanabeba mafurushi yao au vifurushi vyao, wanabeba mabegi yao na kila kitu chao, na wanajiondokea bila ya kuzingatia Mola wetu, Muumba wetu, Mungu wetu na mlezi wetu na kila kitu chetu ametuelekeza nini ndani ya Qur'ani tukufu. Nimepata wapi mimi kauli hii ya kusema kuwa ni haram mwanamke wa Kiislamu aliyeachwa talaka rejea kukaa eda kwa wazazi wake, bali anatakiwa akae katika nyumba ya mume wake? Sikiliza Allah anasemaje: wattaqullaha rabbakum, wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin. Subhanallah. Wanaume fungueni masikio, wanawake fungueni masikio, pokeeni maneno ya Mola wenu muumba wenu na kila kitu chenu. Allah anawaambia wanaume, wattaqullaha rabbakum, na mcheni Allah Mola wenu mlezi. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Wakati gani, ndugu mtangazaji? Wakati wanatumikia eda ya talaka rejea. Hapa kwanza Allah anawatandika rungu wanaume. Hapa kwanza Allah anawafundisha wanaume. Hapa kwanza Allah anawaelekeza wanaume, anawaambia wattaqullaha rabbakum, enyi wanaume mwogopeni Allah Mola wenu mlezi. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe wake zenu katika majumba yao. Nyumba yao ni ipi? Ni hii nyumba mliopanga wewe na yeye, hii nyumba uliopanga wewe mkaishi ndani yake siku zote. Allah anasema msiwatoe katika nyumba yao, ile ni nyumba yenu nyote, wacheni wakalie eda humo ndani. Kisha akasema wala yakhrujn. Naunganisha aya zote mbili ili mtazamaji aweze kuielewa. Allah anasema wattaqullaha rabbakum, na mcheni Allah Mola wenu mlezi. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Mwogopeni Allah enyi wanaume, mwogopeni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe wake zenu katika majumba yenu pindi mtakapowaacha talaka rejea, wacheni wakalie eda humo kwenu. Wala yakhrujna, na wala wanawake wasitoke. Dada yangu, mdogo wangu, Allah anakuambia usithubutu kutoka katika nyumba ya mume wako pindi atakapokupa talaka moja au mbili, talaka rejea. Habari ya kusema shosti, lazima nijiondokee, nitaonekana najipendekeza, Ataniona najigonga kwake, ataona nabembeleza, ataona hiki na kile. Hakuna cha shosti wala shoga wala chanani. Qur'ani inakwambia wala yakhrujna, wala wanawake wasitoke katika nyumba za waume zao pindi watakapoachwa, watakapopewa talaka, wakae humo ndani wamalizie eda zao. Sasa ikiwa Allah amewakataza wanaume wasiwafukuze wake zao, wakiwaacha wasiwafukuze ili wasikalie eda katika nyumba yao, kisha akawaambia na wanawake msithubutu kutoka nanyi, kalieni eda humo humo ndani. Mume akimfukuza mke huko huko, kakalie eda kwa wazazi wako, amekosea hajakosea?
Amekosea.
Na amepata dhambi kwa sababu amekwenda kinyume na mafundisho ya Allah, kamdharau Allah, kampuuza Allah. Allah anasema wattaqullaha rabbakum, muogopeni Allah mola wenu mlezi, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Wewe unasema nenda bana, nenda, usijipendekeza, nenda kwenu, toka hapa, mlango uko wazi. Na siku hizi mnaleta mpaka na kizungu get out, ndo nani yenu, mikwara yenu hiyo. Allah anakwambia muogopeni Allah mlezi wenu, msiwatoe katika majumba yao. Kisha akaambia wanawake wala yakhrujna, na wala wanawake msitoke. Acheni kudanganywa na mashoga, acheni kushawishiwa kushikwa masikio. Wanawake Kiislamu msiwe kichwa mchunga. Mwambie shoga tulia, shosti tulia, sijipendekezi kwake, najipendekeza kwa Mola wangu. Mola amesema tukae eda katika nyumba zao. Atakuona unamtaka, wache aone mimi natekeleza agizo la Mola wangu. Atakuona hivi na vile, wewe mtoto wa kike, mama niache kama nilivyo, Qur'ani imesema nikalie umo. Wakati gani mume anaruhusiwa kumtoa mke wake ashikalie eda katika nyumba yake, eda ya talaka rejea? Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyinah, wala wasitoke na wanaume wasiwatoe wake zao katika majumba yao mpaka itakapotokea mwanamke akafanya maovu na machafu wazi wazi ndani ya nyumba yako.